Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislamu, ikiwa tupo katika mwezi mtukufu wa Shaabani, mwezi ambao una kheri nyingi sana, mwezi ambao una fadhila nyingi sana, mwezi ambao tunajiandaa na Ramadhani. Utakapokuwa unajiandaa na Ramadhani, basi hakikisha unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha wa madhambi yako uliyokuwa ukiyafanya, ili Ramadhani inapoingia moyo wako, akili yako, hata nafsi yako iwe safi, iwe imesalimika na maasia. Madhambi yako yote ambayo ulikuwa ukiyafanya wakati wa nyuma, basi ikifika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hakikisha uwe ushatubia madhambi hayo. Na leo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala nitakuelekeza namna ya kuswali salatu tauba na adhkari zake na istighfari zake zinazotakiwa kuletwa katika salatu tauba. Salatu tauba ina rakaa mbili tu. Salatu tauba ina rakaa mbili. Katika manuizi ya rakaa mbili hizo, ukimaliza kutia udhu, basi tia nia, sema nawaitu usalli rakaataini salatu tauba lillahi ta'ala, Allahu akbar. Unafunga swala yako vizuri kabisa. Unatia nia tena, nawaitu usalli rakaataini salatu tauba lillahi ta'ala, Allahu akbar. Ukishamaliza kutia nia yako hiyo, ukishafunga swala yako hiyo, utasoma alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho. Ukimaliza kusoma alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho, utasoma na sura yoyote utakayoweza katika Qur'an. Hiyo ni raka ya kwanza. Ukimaliza kusoma sura ya alhamdu na sura nyingine, utarukuu kama kawaida, utaitidali kama kawaida, utasujudu kama kawaida, utaswali kama swala zako zote unapokuwa ukiswali. Kisha utakuja raka ya pili. Raka ya pili ukija utasoma alhamdu tena, kisha utasoma na sura nyingine ambayo unaiweza kwenye Qur'ani. Ukimaliza hapo, kwenye sijida yako ya mwisho, unaweza kaleta istighfari kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Istighfari hizi unaweza ukazisoma kwenye sijida yako ya mwisho au unaweza ukazisoma baada ya kutoa salamu. Vyote ala kulli hali inawezekana. Ukisema mimi wepesi wangu nizisome katika sijida yangu, inafaa. Ukisema wepesi wangu mimi bora nizisome baada ya kumaliza rakaa mbili zangu hizi, pia inafaa, utakavyoamua wewe. Adhkari hizo ni hizi nitakazokusomea hapa, zihifadhi, zikariri na zifanyie kazi inshallah, ili uswali salatu tauba. Adhkari ya kwanza utasoma astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Hii utasoma mara 100, ikiwa baada ya kuswali rakaa mbili hizo au ikiwa katika sijida yako ya mwisho, utakavyopenda. Utasoma astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi mara 100. Ukimaliza hiyo mara 100, utasoma astaghfirullah dhal jalali wal ikram min jami'i dhunubi wal atham, astaghfirullah dhal jalali wal ikram min jami'i adh-dhunubi wal atham, astaghfirullah dhal jalali wal ikram min jami'i adh-dhunubi wal atham. Hii utaisoma mara 7. Ukimaliza kusoma hiyo mara 7, utasoma adhkari ya tatu, istighfari inasema astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Hii nayo utaisoma mara 7. Ukimaliza kusoma hiyo mara 7, utasoma istighfari ya mwisho, astaghfirullah alazim li wa liwalidayya Wa lijamii almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum wal amwat. Astaghfirullah alazim li wa liwalidayya wa lijamii almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum wal amwat. Hii utaisoma mara 27. Mara 27 utasoma. Ukimaliza kusoma adhkari hizo, istighfari hizo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ashakusamehe madhambi yako yote, utakuwa umemaliza kuswali salatu tauba. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie swala zetu, atukubalie ibada zetu, na hii ndiyo swala inayoitwa salatu tauba. Rakaa mbili tu, swali kama hivi nilivyokufahamisha. Ukimaliza kuswali hivyo, basi utakuwa huna dhambi hata moja, kwa mujibu wa kitabu hichi hapa, Kitabu Almusabbihati fil Adhkar. Kitabu hichi kinatoa mwongozo mzima wa kuswali salatu tauba na istighfari mbalimbali. Adhkari hizi, istighfari hizi zifanyie kazi, inshallah Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako. Itaingia Ramadhani hali ya kuwa uko safi kabisa katika nafsi yako. Usisahau kufuatilia darasa zangu, usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Wassalam.